Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tukizidi kuangazia vita vinavyoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, jeshi la Urusi limefanya mfululizo wa mashambulizi dhidi ya malengo yanayohusiana na jeshi la Ukraine kwa kujibu mashambulizi ya kigaidi yaliyofanywa na Kiev ndani kabisa ya Urusi, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya huko mjini Moscow. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Ijumaa, wizara hiyo ilisema kuwa vikosi vyake vilizindua shambulio kubwa usiku kucha kama kisasi kwa matendo ya kigaidi ya utawala wa Kiev, na kuongeza kuwa mashambulizi hayo yalihusisha silaha za masafa marefu zenye usahihi wa hali ya juu, makombora ya Kinzhal ya kasi ya juu yanayorushwa kutoka angani, pamoja na ndege zisizo na rubani, yani drones. Mashambulizi hayo yalilenga viwanda vinavyoendeleza na kutengeneza drone pamoja na mifumo mingine ya roboti inayotembea, vituo vya kutengeneza vifaa mbalimbali vya kijeshi jijini Kiev, pamoja na uwanja wa ndege wa kijeshi na kiwanda cha kusafisha mafuta katika eneo ambalo halikufichuliwa, kwa mujibu wa maafisa wa wizara hiyo ya ulinzi ya Urusi. Lengo la mashambulizi limefikiwa, vituo vyote vilivyolengwa vimepigwa, iliongeza taarifa hiyo ya wizara ya ulinzi ya Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alielezea shambulio hilo kama moja ya mashambulizi ya angani makubwa zaidi ambayo nchi hiyo imewahi kukumbana nayo, akidai kuwa lilihusisha malengo ya anga 550 ya aina mbalimbali ikiwa ni pamoja na droni 330. Aliongeza kuwa mashambulizi hayo yaliathiri maeneo ya Kiev, Dnipropetrovsk, Sumy, Kharkov na Chernigov na kusababisha watu 23 kujeruhiwa. Vyombo vya habari vya Ukraine vilisambaza video kutoka Kiev zinazoonyesha mioto mikubwa, huku baadhi ya wilaya zikifunikwa na moshi mzito kiasi kwamba wakazi walilazimika kuvaa barakoa. Mamlaka za mitaa ziliripoti uharibifu kwenye maghala, vituo vya matengenezo pamoja na majengo kadhaa mengine. Moscow inasisitiza kuwa mashambulizi yake hayawalengi raia bali yanakusudia tu vituo vya kijeshi na mikusanyiko ya wanajeshi wa Ukraine. Mashambulizi hayo yaliyoripotiwa yalikuja saa chache baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kufanya mazungumzo ya simu na mwenzake wa Marekani, ambapo Donald Trump anaripotiwa kuisihi Urusi kusitisha uhasama nchini Ukraine haraka iwezekanavyo. Putin alithibitisha kuwa Moscow iko tayari kwa suluhisho la mazungumzo, lakini anaripotiwa kusema kuwa Urusi haitarudi nyuma hadi mizizi inayojulikana ya mgogoro huo ishughulikiwe. Licha ya duru kadhaa za mazungumzo ya moja kwa moja mjini Istanbul katika miezi ya hivi karibuni, Kiev imeendelea na mashambulizi ya mbali dhidi ya ardhi ya Urusi, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya kila usiku kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani. Mapema siku ya Ijumaa, mwanamke mmoja aliuawa baada ya droni kuanguka kwenye jengo la ghorofa katika mkoa wa Rostov wa Urusi. Siku ya Jumanne, shambulio la droni ya Ukraine ilisababisha vifo kadhaa pamoja na majeraha makubwa katika kiwanda katika jiji la Izhevsk, takriban kilomita 1000 mashariki mwa jiji la Moscow. Jumatatu napo mwanamke mmoja aliuawa huku wengine watatu wakijeruhiwa katika shambulio la kombora katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk wa Urusi. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tutazidi kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kinaendelea katika vita hiyo kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupokea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.